119 mstari wa 10, soma. Anasemaje?
Zaburi 119 mstari wa 10. Kwa moyo wangu wote
Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali.
nimekutafuta, usiniache nipotee, nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu.
Unatosha mstari huo huo. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Wewe kwa nini usitembee na Mungu? Haya. Endelea tu. Kwa moyo wako wote usiniache. Siku hizi kuna watu makanisani haombi maombi kama haya. Yeye akishaingia kanisani, kwa jina la Yesu, pepo na kukanyaga, anaduadua hivi, na kukanyaga pepo chini, na kukanyaga, na kukanyaga pepo, kanyaga kanyaga, mpaka anasema jamani, mnisamehe, sina makosa hata mnanipiga. Lakini hatujaacha hata lisali moja. Ukasema, Bwana, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nikapotelea mbali na maagizo yako. Maombi kama haya yanamshusha Mungu, yanamshusha Mungu, yanamshusha Mungu. Anza kutembea na wewe, akuvike nguvu, akuepushe na uovu. Anasema usiniache nikapotelea mbali na maagizo yako, usiniache nikapotea mbali na upako wako, na upendo wako, na neema yako, na heshima yako, na kuinuliwa kwako. Usiniache nikapotea mbali na maagizo yako. Wangapi wanaombaga hivyo? Hebu anza kutumia muda mrefu ukiwa nyumbani mwako. Nataka nikwambie, ukianza maombi kama haya, Mungu utaanza kuona, unaanza kutembea na nguvu za Mungu za ajabu. Utaanza kuona utukufu wa Mungu wa ajabu. Utaanza kuona milango ya ajabu. Utaanza kuona Mungu anakufunulia mambo ya mbinguni. Hiyo itakuonyesha ni dalili mojawapo tayari Mungu ameshaanza kutembea na wewe. Na Mungu akianza kutembea na wewe, mizimu ya nyumbani kwenu kwisha, mateso ya gado kwisha, laana kwisha, magonjwa kwisha. Aseme amina. Sijui niishie hapa. Sijui niishie hapa sasa. Mbona kuna watu wako mbali sana? Nina wivu kwa sababu ya watu wa Mungu. Shetani Lucifer ameshafungulia mapepo yake sasa hivi, kwa sababu ameshajua umebaki muda mchache. Anaanza kuwavamia watu, anaanza kuzuia uchumi, anaanza kupanda magonjwa, anaanza kuwarudisha watu nyuma kiimani. Ndugu yangu, ole wako, uwe macho kwa moyo wako, mtafute Bwana, usikimbie mbali na maagizo yake. Wakati unamtafuta Bwana, yeye atashuka na nguvu zake. Mzimu Lucifer hataweza kurudisha nyuma. Lucifer hataweza kuweza magonjwa yako, magonjwa yake ndani yako, kwani kwa sababu uwepo wa Mungu upo ndani yako. Wanaotembea na Mungu wana maombi, wanaotembea na Mungu wamejithabihu, wanamtafuta kwa mioyo yao yote, sio nusu nusu. Wamejitoa, hawahesabu gharama za kutoa kwao, hawahesabu gharama za kukesha kwao, hawahesabu gharama za pesa zao. Kutembea na Mungu ni gharama. Msimuone mtu anakesha anang'atwa na mbu, huyu ameshajua gharama yake. Usione mtu anafunga anamtafuta Mungu, ameshajua gharama yake, ameshajua ulimwengu wa roho upoje, ameshajua safari hii. Wewe kwa wiki unaomba mara moja, na hapo hujasoma Biblia, ndio umekuja ndio kwanza leo nyumbani kwako hujaomba, ndio unaomba leo hapa. Hivi kweli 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 kweli? Mama, baba, kijana, Mungu anataka tumshinde shetani na nguvu zake zote. Ili mshinde shetani, tembea na Mungu wako, tembea na Mungu wako, mtafute, mwite. Yeye anasema niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na mazito usiyajua. Amesema mtakeni Bwana, takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ishara zake na ajabu zake. Mungu anatafuta, anatafuta, anaonekana. Mungu Anaonekana ukimtaka, Mungu anaonekana ukimtafuta kwa moyo wako wote. Tafuta moyo wako wote, lalua moyo wako wote, sema Yesu, baki peke yangu ndani ya moyo wangu.